Tuna amani, kazi inaendelea.
Okay.
Kwa hiyo vijijini humo, yani nimepiga mikutano, watu bila singeli hawatoki uwanjani.
Du, si mchezo.
Tupe wimbo wetu, watu wanataka kuenjoy. Yes.
Esther, umekuwa unakwenda sana vijijini, umekuwa unakwenda mikoa ya mbali sana kushusha moto wa Injili.
Yeah. Yeah. Yes.
Ni kitu ambacho kiko ndani ama ni watu tu ndo wanakushika bana, twende?
Boni, mi napenda kuimba. Yaani napenda kuimba, kuimba kuwa kwenye damu.
Oh yes. Okay.
Kwa hiyo napotokea na hizo huduma za kwenda huko vijijini naangalia impact.
Oh yes.
Nikienda kule nini kitatokea? Kama kuna watu wataokoka, watabadilika, I have to go.
Ndio. Wow.
Yeah.
Safi sana. Hakuna mtu anakuconvince kwamba okay.
Kabisa. Yaani kuna eti twende, ni mimi mwenyewe.
Sura yako imekuwa inaonekana sana kwenye events nyingi sana za gospel.
Yeah.
Hata sasa hivi wanapotazama Church Breakfast, ndo huyu dada. Ni kwamba huwa unaalikwa ama kuna nyingine huwa unaenda baada ya kusikia?
Mi kwa kweli mimi maadam kuna yani sio zote naalikwa, na sometimes nyingine naenda kwa sababu nishakwambia napenda kuimba, lakini pia napenda kusapoti watu wanaofanya vizuri.
Oh yes. Wow, wow. Ndio.
Naposikia mwimbaji fulani amekuja na kitu kizuri, obvious utanikuta hapo.
Kuna management ambazo haziruhusu waimbaji kutoka toka kama hivi unavyozurura, unazurura sana wewe.
Eh, eh.
Unafikiri ukapata management ya aina hiyo mtaishi nayo vipi?
Ah, Bwana atanisaidia.
Hata kusaidia. Kwanza unayo management?
Ah, management mi binafsi ninayo.
Unayo.
Eh.
Na yenyewe iko katika mfumo.
Ah, mimi na management yangu tuko tofauti. Yaani hiyo inataka kwanza mi nitembee.
Okay. Ah, oh yes.
Yes.
Safi sana. Nini kinakusumbua sana? Unajua hapa tuko kwenye, hii ni madhabahu.
Eh.
Kwenye ulimwengu wa roho.
Mm.
Nini kinakusumbua sana ndani ya moyo wako na unasikia kabisa hiki kitu napambana nacho tu, pamoja ninaimba lakini naendelea kupambana nacho.
Mm.
Kama hakipo sema, kama hakipo pia sema.
Mimi napenda sana sometimes kuwa na concert kubwa la vijana, kuongea na vijana, kushauriana nao, kuwaongea nao habari za Yesu, lakini pia kwenye masuala ya uchumi.
Okay. Wow.
Vijana wengi especially wa Kristo kuna muda vitu tunapenda sana kuomba, lakini when it comes kwenye kazi, wengine hawapendi kabisa kujishughulisha na kazi za kawaida.
Oh yes. Ndio. Oh yes.
Kwa hiyo natamani Mungu akinipa nafasi ya kuongea na vijana nje ya mambo ya kuhubiri, kuomba, kufanya nini, lakini nataka watu wapate elimu kwamba inabidi tutoke tuende tukatafute, kama ni kutafuta kazi tafuta, kama ni biashara fanya, usiwe mtu tu wa kupokea kupokea, fanya, piga kazi, maisha yaendelee.
Oh yes. Okay. Kwa hiyo hicho ndo ndani kina.
Kinaniuma mpaka yani hivyo kinaufurukuta moyo.
Okay, okay, okay. Sasa tuko ndani ya mwaka 2023.
Yes.
Unafikiri sasa wewe kama Esther umejipangaje kwanza kuweza kuhakikisha unatimiza hayo ambayo yanakusumbua?